Mwende endeni kwa gate huko muoje sasa security tight. Now guys, I want to say this. You know, mambo ya vita ndogo ndogo mimi sitaki. But this message wants to get into Natembeya. Natembeya, you have to respect your party leader in the first place. Siasa ndogo ndogo hii, unajua.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, mbunge wa Mumias East anayefahamika kama Peter Salasya ameamua violence is violence, na hii ni baada ya yeye kuweza kuwataka gavana wa Trans Nzoia County George Natembeya, ambapo wameandamana kuweza kuaccuse Natembeya kwamba amekuwa akijaribu kutaka kumng'atua Eugene Wamalwa kutoka kwenye chama chake cha DAP-K na kusema kwamba Natembeya aliweza kuanzisha chama chake, akaona kwamba chama chake hakiendi mahali, ndiposa ameamua kuweza kuharibu chama cha Eugene Wamalwa ambaye aliweza kuanzisha pale, na si jambo poa pale, na ameweza kuyasema haya na kumwambia anafaa kuheshimu kiongozi wa chama chake ambacho kiliweza kumweka katika ugavana pale. Wadau, tuzidi kumsikiza.
Hata kama mimi for example nimetoka natafuta president, but siwezi anza kwenda kupiga vita my party leader ama Waziri Eugene. Mpatie heshima yake, yeye afanye mambo yake, wewe ufanye mambo yangu. Kama for example mimi niko na interest ya kutafuta hii, but mheshimu. But Natembeya, you cannot go ununue mpaka uchokore party leader wako Eugene, umchokore mpaka unaenda kununua TikTok yake, unang'oa ule mtu ambaye unanunua mtu ambaye ana run TikTok account yake iko na views million ngapi, 2 million sijui what, iko na views. Unanunua huyo mtu ana change ile social platform ya Eugene, anaweka sasa wewe picha yako na yake, na yeye amekuwa grand Facebook. You see, unakuja sijui Malava kule, unakuja huko, hata wewe ni governor, governor anafaa hata Raila magavana wake wana akienda mahali wao ndio wana take charge. But sasa umeenda hata kuchangia pale Malava, hata hujatoa hata ndururu moja, party leader wako amekuja pale, unaenda unapiga tu picha pale twa TikTok, hata sasa ndio watu waone, na hiyo crowd hujanunua crowd, hujanunua crowd, unaenda kufungua ofisi, hata usaidii chama. So mi mambo ya siasa ya small politics ya Western mi sitaki kuingia, but respect Eugene at for once. Alikusaidia, alikusaidia, he helped you. So leave Eugene alone, mpatie TikTok account yake, mpatie Facebook account yake, achange ule mtu ambaye, alafu uchukue huyu kijana ambaye unataka aende run hiyo, umchukue akurunie media platform, but you cannot do that. So Natembeya, uliona chama chako, ulikuwa umekuja na chama kinaitwa CORD. Watu ukaona ukishinda kusimama kwa chama cha CORD utaanguka kura. Sasa wamekuja, sasa umeona hiyo yezi uza huko Trans Nzoia. Sasa umeamua ukuje kwa hii chama cha mwenzako DAP ambayo ni chama cha Eugene Wamalwa, umtopple utoe yeye juu. Ati sasa wewe, so wewe utafute nyumba yako, ujenge nyumba. Unajua mimi siasa iko huko Western ya ujinga sana. Na mimi nataka niambie Natembeya, please, respect Eugene for once. He's your party leader, alikusaidia, you are nowhere. Alikuchangia, mpatie tu heshima yako. Hata ukiwa na ambitions zako, but don't fight in his own house. Go and build your own house. Hey, go and build your own house. Achana na Eugene akwe. Mimi hata kama for example nimesema nataka hii, but I will respect Eugene Wamalwa as my party leader. Amenisaidia penye tumesaidiana, but I will move kama ni for example, but respect. Na uende uchukue mtu mwenye, wewe kijana wewe, rudisha hiyo TikTok account yake haraka. Umesikia wewe sasa wewe? Umesikia nimesema? Rudisha hii account ya Eugene immediately. Please kindly, I'm begging you, return it. It's not fair. Hey, Baba Peter.